Anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wamepambiwa watu kupenda vyenye kutamaniwa, hali ya kuwa hivyo vyenye kutamaniwa ni wanawake, walbanin, watoto, walqanatir almuqantara, na mali nyingi zenye kukusanywa, minadhahabi walfidda, ambazo mali hizo nyingi zenye kukusanywa ni dhahabu na fedha, walkhayli almusawwama, na farasi wazuri wazuri, wal an'am, na mifugo wanyama hoa, wal harth, na mashamba. Dhalika mata'ul hayati dunya, hivyo vyote vilivyotajwa ni starehe tu, ni starehe tu za maisha ya dunia. Wallahu indahu husnul maab, na mbele ya Allah tu ndio ambako kuna marejeo mazuri. Sasa al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha aya hii ndani ya tafsiri yake, anasema yukhbiru ta'ala amma zuyyina linnasi fi hadhihi alhayati ad-dunya min anwa'i almaladhi min an-nisa'i walbanin, fabada'a bin-nisa'i li'anna alfitnata bihinna ashad. Yazingatia haya maneno ya al-Imam Ibn Kathir, anasema anakhabarisha Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusu mambo ambayo wamepambiwa watu kuyapenda katika haya maisha dunia, katika aina ya vitu vya kupata ladha na kusereheka navyo ni wanawake na watoto. Fabada bin nisai, akaanza Allah subhanahu wa ta'ala kuwataja wanawake katika aya hii, lianna alfitnata bihinna ashad, kwa sababu fitna inayopatikana kwa kupitia wao ni kubwa. Wanaume kufitinika kwa kupitia wanawake ndio mara nyingi. Kadhalika al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi ndani ya tafsiri yake ana maneno mfano wa haya, anasema wakati anatafsiri aya hii, fabada bihinna likathrati tashawufi nufusi ilayhinna liannahunna habailu shaitani wa fitnatu rijal fa fitnatu nisai ashaddu min jami'i al-ashya. Haya ni maneno ya al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema fabada bihinna, Allah ameanza na wao, kwa maana wanawake, kuwataja wanawake katika aya hii, likathrati tashawufi nufusi ilayhinna, kwa sababu ya wingi wa kumili nafsi kwao. Nafsi za wanaume zinawapenda wanawake, likathrati tashawufi nufusi ilayhinna liannahunna habailu shaitan, na kwa sababu wao wanawake ndiyo mitego ya shaitani, wa fitnatu rijal, na ndio fitna wanaume ipo hapo. Shaitani akitaka kuwaangamiza wanaume huwa anapita katika mlango wa mwanamke, anapita upande wa mwanamke. Mwanamke ndio chambo cha shaitani ambacho anatumia kuvua samaki wake. Akishaona hakuwezi katika tauhid, hawezi kukutelezesha ukaingia katika shirki, ukaingia katika bid'a, basi anaanza kukuchokoa chokoa katika mlango wa wanawake. Anapitia upande huo kwa sababu anajua huko mwanaume ni mtu dhaifu. Al-Imam Al-Qurtubi anaendelea kusema fa fitnatun nisai ashaddu min jami'i al-ashya, fitna ya wanawake ni fitna kali, ni fitna kubwa kuliko fitna zote. Yaqulu Allahu jalla wa ala wa khuliqa al-insanu dha'ifa, ameumbwa mwanadamu hali yakuwa ni dhaifu. Al-Imam Ibn Kathir ndani ya tafsiri yake wakati anasherehesha aya hii ametaja maneno ya al-Imam at-Tabi'i al-Jalil Taus bin Kaisan al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema fi amri nisa, Waqala Waqi'un yadhhabu aqluhu indahun, anasema Taus bin Kaisan al-Yamani kwamba udhaifu uliozungumzwa hapa ni jambo la wanawake, kwa maana mwanamume anakuwa dhaifu kwa wanawake. Waqi' akasema yadhhabu aqluhu indahun, anasema akili ya mwanaume inaondoka, inaruka mbele ya wanawake. Akili ya mwanaume inaruka, inaondoka mbele ya wanawake. Na hili ukilichunguza utaona lina ukweli. Unaweza ukawakuta watu wamekaa katika maskani, wametulia, wanapiga stori zao vizuri kabisa, lakini akipita mwanamke mzuri utawaona namna watakavyohangaishwa na yule, watakavyopapatika na kudangana. Mara mtu asimame, mara akae, mara ajinyooshe, mara aangalie kwa kuibiaibia. Bali wapo baadhi yao wanaweza wakageuka wakamwangalia mpaka shingo ikafika mwisho, lakini analazimisha hivyo hivyo. Nini nataka kunyonga?